Hey, mke wangu. We. Sasa walisema kwamba tunasubiri Yesu amerudi, sasa Yesu asharudi.
We, Yesu amerudi?
Mke wa mwenye nyumba amerudi. Hey.
Hey.
Sikiliza za picha linaanza. Siku ile mimi nilikuwa nataka kwenda na nilio madukani. Unaona? Ah, nashangaa natoka ndani shwa. Ile kufungua mlango namkuta mzee, hey, wao mke wangu sijui nini. Nikasikilizia kujua ni nani yule, kumbe ni mke wake. Anataka kupokea begi. Kaambiwa niache. Toka, acha shobo. Inataka kumkumbatia, anauliza umeoga? Jibu la kwanza hilo. Inataka kuchukua begi, basi nikupokee begi. Acha shobo.
Mume wangu huo uongo. Mume wangu ushaanza uongo. Wewe mume wangu ni muongo. Baba Mwaimba hapo anamsifia mke wake. Mke wangu tunapendana. Mke wangu akirudi hapa, mke wangu, mume wangu ushaanza uongo. Sitaki uongo wako. Ah.
Yaani kwamba natamani ujionee. Mimi si ndo nimeona. Mimi ndo nimeona. Yaani ile unajua mtu waliomisiana ile anakimbia sasa hisi kutoka misi sana mke wake. Mke wake nahisi yule nahisi mke wake yeye kaolewa upande wa pili. Yeye anakuja tu ushahidi hapa. Kumbatia anaulizwa umeoga. Asubuhi hiyo sasa mtu anataka kukumbatia umeoga. Swali gani?
Wewe mume wangu sina ndiye.
Wallahi tena. Mimi nakwambia. Sasa zile tambo za baba mwenye nyumba kwamba mke wangu akirudi kupika anapika mwenyewe, kufua anafua mwenyewe, hata kudeki sasa atakuwa anadeki choo. Sasa yule mzee atadeki choo na kupika atapika mwenyewe.
Hey. Natamani mume wangu hiyo siku itokee.
Oh.
Nimuone ile mwenye nyumba adeki choo. Hey, nitacheka cheko langu hilo. Hey. Nahisi ataniona mbaya.
Sasa tambo zote hizo eti ni mke wangu ananisikiliza sana, anafanya kazi sijui nini. Sasa ile kumpokea tu begi lenyewe atakaambiwa shobo.
Kumbe bushoke.
Yule mzee yani msi ana matatizo. Kiufupi ana matatizo yule. Utajionea mwenyewe.
Hivi mwanaume unajifanya mjanja sana.
Ujanja gani?
Yaani nimeenda nyumbani nimekaa mwaka mzima hujui naishije, hujui nakula nini, hujui niko na nani. Ulikuwa unategemea nini?
Sasa mke wangu, unajua mimi nimeenda kule kupigia simu umeniblock, eh? Na kupigia simu upatikane. Lakini nikawa natuma tuma hivyo vihela hivyo hivyo kidogo kidogo. Licha ya kuwa umeniblock.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu amekublock, ujue hakupendi na hakuhitaji. Umeelewa? Halafu mimi siwezi kupenda mwanaume asiyonihudumia. Siku zote nilizokaa huku mwaka mzima hujawahi kunihudumia hata shilingi 10 yako hujanitumia. Unategemea nini kwamba mimi nakupenda, sijui umeniblock? Nilikublock makusudi. Sasa huo upendo wako unaouendekeza huo utakuja kukuharibia siku moja.
Sasa mke wangu, nikwambia vyombo mimi nitaosha jioni.
Alafu kama unaosha jioni sasa mimi nipikie nini?
Kwani hujanikumbusha tangu jana usiku nivioshe?
Kwani hujui wajibu wako? Mimi mpaka nikukumbushe ukujua kama kuna vyombo vichafu hapa.
Mimi najua usiku kumetulia ndio naosha hivi vyombo.
Ha. Sikiliza nikwambie, hivi vyombo vinatakiwa vioshwe sasa hivi. Mimi nataka nipike. Tena ukiendelea kunibishia, utaosha vyombo na utapika. Mimi kazi yangu kula. Shika wewe na hivi hapa baba. Sasa unachungulia nini au unaogopa nini? Sasa maisha yako unamuogopa nani wewe?
Hem, tulia basi mke wangu. Wewe unataka vyombo vioshwe.
Mzee.
Wewe vipi tena hapo? Wewe mume wangu.
Vipi tena?
Kwani vipi hapo?
Ikaanguka.
We mume wangu. Uvivu tu.
Pole bwana, kwanza amka kwanza. Amka kwanza basi.
Uvivu tu, pinga kwa vyombo vya udongo si ungekuwa umeshavipasua hapo. Muangalie vile kosha vyombo haraka haraka bwana, mimi nataka nipike. Wanaume wengine sijui mkoje. Ungekuwa vya udongo ungevunja, ungeenda kuvinunua sasa hivi. Muone vile. Na ufanye haraka kuosha vyombo sasa hivi, mimi nataka nipike.
Weke pembeni bwana, mkiweke kwenye maji.
Wewe unafua bwana.
Sasa unanianza kunitishia, si ndio? Hapo mimi sipendi lawama na sawa. Unaweza kwenye nguo kile kitambaa changu. Kata mikono hiyo ngozi takate, mtoto wa kiume unalegezaje mikono hivyo? Ugali wa bure. Jamani, ukiruhusiwa na kula ugali unaenda wapi? Zangu afu bado nimeisha.
Yaani mume wangu. Yaani unasema kumbe ni kweli.
Nini tena?
Nimejionea leo.
Ehe.
Nimeenda pale bombani kuchota maji.
Eh.
Bwana, nitamani hata ndio isijae.
Wewe.
Baba nyumba anakuwa fua, fua.
Leo alikuwa anafua?
Wewe. Baba nyumba basi tu taratibu bwana, asija kukusikia. Mume wangu wewe.
Ah, sisi tukapandishwa kodi bure. Kodi alikuwa anafua.
Wewe alikuwa anafua, alikuwa anajikasa tu kucheka.
Mama yangu.
Anaponijua sina stamina. Tena anajua kusugua nguo yule baba.
We, usiniambie.
Wewe acha tu mume wangu, anajua kusugua nguo hatari.
Kwa hiyo muda ule yeye anafua mke wake yuko wapi?
Mke wake yuko pembeni anachezea simu. Tena nakumwambia fua, fua huko.
Yule mama naye anaonekana roho mbaya yule.
Mume wangu mambo kusaidiana.
Usaidizi basi alisema kwamba yeye mke wake akirudi.
Mke wangu akirudi.
Mke wangu akirudi mimi mama hoi.
Hivi mwanaume, huu ni uchafu wa kiasi gani?
Ah. Ah, yaani mimi bwana wapangaji wangu ni wachafu kweli. Kila siku niwapangia mpaka zamu pale ya kufagia, ya kufanya nini. Lakini wao wapo hapo tu.
Sikiliza, usiniletee ngonjera. Wewe unashindwa kuwasimamia. Angalia jinsi uwanja ulipokuwa mchafu.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa.
Angalia mazingira ya nyumba yale. Wewe uko hapa hapa lakini unashindwa kusimamia usafi.
Ah, si ndio maana wewe mwenye nyumba umerudi. Yaani ukirudi sasa hapo utawekea zamu ni utawasimamia vizuri. Ndio maana tunasemaje? Kukiwa si na mwanaume, yaani mwanaume akiwa mbele, si nyuma yake kuna mwanamke, yaani mwanaume akipata maendeleo, nyuma yake kuna mwanamke. Ndio maana wewe upo mke wangu.
Mimi siwezi kuishi mazingira kama haya, mazingira machafu ya hivi. Mwisho wa siku nije kuumwa kipindupindu kisa nini? Wewe mwanaume mzima ulishindwa kusimamia usafi. Unategemea mimi mwanamke ndo nisimamie usafi?
Sasa hiyo si ndio vizuri? Yaani wewe utapokuwa mkali, utakufanya nini? Utakupangia ratiba, utafanya tu usafi. Mimi nakujua mke wangu.
Sasa nisikilize, maamuzi yangu. Yaani wapangaji wako wataondoka baada ya mwingine. Mimi habari ya kukaa hivi kwenye mazingira uchafu kama hivi siwezi. Kuja kuuma kipindupindu kisa, yaani wote wataondoka humu ndani.
Ehe.
Vinginevyo ufanye usafi wewe.
Safi sana. Sasa ngoja nikwambie. Wewe umerudi ni wangu basi tutafuta pingu ya maisha. Miaka yote itakuwepo na nitawafukuza wapangaji wote nibaki mimi na wewe.
Huu vipi? Eti pingu ya maisha, sikiza nikwambie, hiyo pingu unayoitegemea wewe, ipo siku itakuja kukatika. Mimi sio mkaji humu ndani, nipo kwa siku chache tu na ninalolitaka litafanikiwa. Usafi utafanya wewe.
Ladi.
Na
Vipi hali? Zipo. Shemeji yangu. Kweli naamini ile kauli. Wanasema ukiona kwako kunaungua, kwa mwenzio kunateketea.
shemeji, una maana gani ya kuniambia hivyo?
Baba mwenye nyumba wako sasa hivi anaosha vyombo, anafua baba, anapika, hakuna kazi asiyofanya. Kawa kama yeye ndo kaolewa sasa.
Sasa unaniambia wewe hilo mwenyewe juzi nimeona kwa macho yangu. Juzi mkewe sasa kamkurupua kwa ndani kwao. Kaka kaosha vyombo. Sasa yule bwana akawa anatoka kwa kuvizia. Kabeba vyombo vyake, akatoka ndani kwake huko, akapita na hapa mlangoni kwangu. Sakagonga jiwe na vyombo vyake chini. Nini tena kilichodondoka? Natoka bwana, baba kwenye nyumba kalala chini na vyombo vyake. Mzee vipi? Anasema oh, eti mke wangu eti kanipa vyombo tu nimkimbizie pale kwenye kalo sijaoshe vyombo. Mama yangu.
Sijui kama hapo hajasukumiwa na maneno.
Maneno yalimtoka yule mama. Maneno yalimtoka sana. Sasa mimi nimeamini kwa kwamba wewe unapolia eti wewe sina viatu. Kuna wenzetu hawana miguu kabisa shemeji. Mimi nakwambia
Mimi nilijua labda mke wake Akirudi mambo yatakuwa refu. Unajua yale mapenzi mara beshana na na kuoga. Mara hivi kumbe.
Ya moto.
Tena beti.
Shemeji.
Habari. Salama za saizi. Salama. Mzima? Mzima. Jamani, mke wangu akirudi mimi sitafua. Mke wangu akirudi mimi sitaosha vyombo. Mke wangu akirudi mimi maneno mbali, viungo mbali. Jamani.
Sasa wewe pilipili ya shamba wewe inakuashia nini? Eh? Au pilipili usio wewe inakuashia nini?
Inaniwasha maneno yote huko unasema.
Hebu acha kuingilia mapenzi ya watu wewe, acha ujinga.
Kumbe bwege. Mama nyumba. Samani.
Bila samani.
Siku zote kuna kauli nasema, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.
Unamaanisha nini?
Maana yangu kwamba wakati haupo mwenye nyumba alikuwa anakusifia sana, yaani sifa zote zinazostahili mume kumpa mke alikuwa anakupatia, lakini cha ajabu umerudi naona tofauti. Yaani ni mwanamke ambaye hupendeki, hujaliki, yaani upo upo tu.
Sasa kama mwenye nyumba alikuwa ananisifia sana au kama mwenye nyumba ananipenda, wewe nakuhusu nini? Kwani hapa umekuja kuchunguza maisha ya watu? Hmm? Au unamtaka mume wangu wewe? Ushaanza kumpenda eh? Sikiliza nikwambie, hapa fata kilichokuleta. Hapa umekuja kupanga chumba na sio kuchunguza maisha yangu mimi na mume wangu. Kama unaona umechoka, unaweza ukahama eh?
Jamani, sasa nimewaita hapa ili niwakabidhi kwa mama mwenye nyumba. Kwa sababu mimi bwana nasafiri kidogo, kwa hiyo nitamwacha mke wangu. Kwa hiyo tangu alipokuja hapa tulikuwa tunajua majirani nini, majirani hivi na hivi, umeona? Lakini nilikuwa sijafanya nini? Nilikuwa nimwambia juu juu. Kwa hiyo mke wangu hawa ndio wapangaji. Huyu bwana chumba chao ni hicho hapo. Hawa wamelipa miezi 6. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi wametumikia mwezi mmoja miezi mitano, kwa hiyo wamelipa miezi 6, wametumikia mwezi mmoja bado mitano. Huyu bado mwezi mmoja. Ukiisha mwezi mmoja atakulipa kodi iliyobaki. Mimi naweza nikasafiri kidogo, nasafiri kidogo kwa miezi kadhaa. Jamani, kama hivyo jamani, huyu ndio atakuwa bosi wenu mpaka hapo mimi nitakaporudi. Haya. Haya.
Safari njema eh?
Haya.
Ufike salama.
Haya.
Jamani, kama mlivyosikia, majukumu nimeachiwa mie. Wewe bado mwezi mmoja au miezi mitano. Kwanza picha linaanza zamu ya usafi. Usafi, kila mtu atafanya usafi ndani ya wiki nzima. Sio mwanaume, sio mwanamke, wote ni usafi. Lakini mimi mwenye nyumba yenu sifanyi usafi. Si mmenielewa? Mmenielewa?
Mother house kitu moja. Mimi nimeoa. Siwezi kufanya usafi. Usafi sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke.